Kuna haja ya kuongeza waamuzi uwanjani, yaani nikimaanisha ukiacha na line 1, line 2, fourth official na mwamuzi wa kati, wawepo waamuzi walau wawili wengine ambao watasimama nyuma ya magoli,
Ya, ni jambo zuri, sio baya, ni jambo zuri. Hata mimi mwenyewe ni VAR hatuna, ili tuongeze umakini katika mchezo mkubwa.
kwa sababu VAR hatuna na hatuwezi kutumia pia television.
Yes, kama mamlaka inatusikiliza kwa hili ambalo tumelizungumza hapa, walirudishe. Au Yasini unaonaje? Ni waamuzi wawe watano. Wewe unaonaje? Sita, watatu, moja, mbili, waamuzi wawe sita. Mimi naona ni nzuri tu kwamba line 1, line 2, referee, fourth official, awepo wengine nyuma ya goli kwenye huu mchezo, kwa sababu mchezo huu wa dabi ni mchezo ambao ni muhimu sana. Yaani hii ni mechi ambayo zinakwenda kukutana timu zikiwa zinapishana alama chache mno. Umeona? Kwa hiyo ni kama vile ni mechi ambayo inaweza kaenda kuamua hatima ya bingwa msimu huu. Ni kama vile inaweza kaenda kuamua, sio kwamba kwa 100%, ila inaweza kwenda kuamua hatima ya bingwa. Kwa hiyo kama marefali wakiwa sita, inaweza ikawa ni nzuri sana. Kwa kwangu mimi Yasini Majengo naweza nikaungana na wewe hicho ulichokisema. Kama mamlaka inatusikiliza, mechi hii ya dabi watupelekee waamuzi sita, kwa sababu hatuna hiyo nini ulisema nini VAR.
VAR.
Kuna baadhi ya matukio yaliwahi kutokea kwenye baadhi ya mechi, tunaona kabisa kama ingekuwepo mwamuzi nyuma ya goli angeweza kulingamua ili tu tukio. Imagine kwa mfano yeah, imagine kwa mfano tukio lililopita, matukio yaliyopita katika mchezo uliopita ule wa dabi, kuna baadhi ya klabu inalalamika kwamba kuna penalti zilikuwepo karibu tatu, lakini mwamuzi alipokuwepo na ile penalti na ile tukio ambalo linatokea ilikuwa ni mbali, lakini yule ambaye angekuwepo nyuma ya goli ilikuwa rahisi kuweza kuona kwamba kweli kuna tukio fulani lilitokea, ilikuwa ni foul, angemsaidia.
Kwa sababu yeye anaona moja kwa moja. Karibu tatu. Tena sio tu waamuzi nyuma ya goli ambao wana confidence ya kutosha. Unaona bwana?
Ehe, asikae pia nyuma ya goli akaamua kwa hisia kuliko uhalisia.
Yaani sio tu amekaa geresha. Sio tu amekaa awe geresha. Mwamuzi ambaye ana confidence ya kutosha ya kumwambia mwamuzi wa kati, bwana, mimi kwa macho yangu nimeona na nathibitisha kwa sheria 17 za mpira kwamba hiyo ni foul.
Ehe, kwa sababu kwamba hii ni sheria namba 12 ni faulo hii, kwa sababu waamuzi wetu wengi Yasini wanatumia hisia kuliko uhalisia. Yani trust me, yani waamuzi wetu kuna nyakati unaona kabisa mbona kama anahisi, yani kwamba anakuwa anahisi kwamba hii itakuwa ni foul anaweka, lakini anashindwa kutumia uhalisia.
Au akisikia kelele za mashabiki.
Yani usitafsiri sheria kwa kutumia hisia, kwamba unahisi kwamba ule mpira utakuwa umetoka ule, yani wewe unaagi ile kwamba umetoka hujatoka. Tumia uhalisia wako kwenye kutafsiri sheria. Kwa mimi kwangu nilipendekeza hii dabi ingeenda na waamuzi sita, ingeenda kuongeza mvuto mkubwa zaidi, wakatukumbusha miaka nyuma kidogo UEFA Champions League, unaona kabisa mwamuzi nyuma ya goli, nyuma ya goli hapa, yani unaona kabisa mwamuzi anakuwa yuko makini. Lakini vile vile ningependelea dabi hii angepewa mwanamke.
Jenesia Rukyaa.
Angepewa mwanamke yoyote yule, kwa sababu ni tarehe 8 mwezi wa 3, iendane na uhalisia wa siku kwenye mchezo mkubwa, angepewa mwanamke.
Sawa. Okay. Nimekuelewa. Au nani Kiando?
Yoyote tu, Tatu Maloga, Esther, sijui Jenesia Rukia, Amina Kiando.
Anaitwa Amina nani? Tatu Maloga. Kuna yule mmoja anaitwa Amina Kiando. Amina Kiando. Bana.
TV3. TV3. Game on.